Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora, Angela Kairuki ameziagiza taasisi zote za serikali ambazo hazijawasilisha taarifa za watumishi hewa kuwasilisha taarifa hizo kabla au ifikapo Agosti 26 mwaka huu. Akizungumza na waandishi wa habari jijini Dar es Salaam, Waziri Kairuki amesema kuwa ofisi yake itawasilisha taarifa rasmi ya watumishi hewa na orodha ya majina ya taasisi ambazo hazijawasilisha taarifa hizo kwa Rais Dr. John Magufuli ifikapo Agosti 26 mwaka huu. Mwandishi wetu Catherine Nyoni ana taarifa kamili.
Kufuatia agizo la Rais John Magufuli la kuwataka wakuu wa mikoa na wakuu wa taasisi mbalimbali za serikali kuhakikisha katika mikoa au taasisi zao hakuna watumishi hewa, Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angela Kairuki anasema kuwa utekelezaji wa agizo hilo unakaribia kufikia ukingoni. Waziri Kairuki amewaambia waandishi wa habari jijini Dar es Salaam kuwa Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora imekuwa ikifuatilia utekelezaji wa agizo hilo, ikiwa ni pamoja na kuziagiza taasisi zote kuwabaini na kuwaondoa watumishi hewa katika orodha ya malipo ya mshahara.
Zipo taasisi 145 ambazo hazijawasilisha taarifa iwapo wana watumishi hewa au hawana watumishi hewa. Ni waajiri sasa au taasisi za umma 264 kati ya taasisi za umma 409 zimewasilisha taarifa zao kama ambavyo tuliwaelekeza ifikapo tarehe 30 Juni waweze kuwa wamewasilisha taarifa za mwisho ili kuweza kufanya tathmini ya kina. Kati ya waajiri hao 264 au taasisi hizo za umma 264 za waliowasilisha taarifa zao kuhusiana na swala zima la watumishi hewa, kwa wale ambao wanao watumishi hewa, lakini vile vile wengine katika hao 264 hawakuwa na watumishi hewa, ni waajiri au taasisi 63 zimethibitisha kwamba wao hawana watumishi hewa katika taasisi zao, lakini vile vile waajiri 201 wamebainisha kwamba wanao watumishi hewa au walibaini watumishi hewa.
Amesema kuwa tayari baadhi ya taasisi zimekamilisha taarifa zao kuhusiana na watumishi hewa, huku akitaja hasara ambayo serikali ingepata endapo watumishi hao wangelipwa mishahara.
Na kwa endapo wangeendelea kuwepo katika mwezi husika au kufanyiwa malipo, ingegharimu serikali shilingi bilioni 16 milioni 14 laki sita tisini na saba mia tatu tisini. Tayari maafisa utumishi watatu wameshasimamishwa, lakini vile vile michakato inaendelea katika maafisa wengine utumishi. Tumeshatoa maelekezo katika mamlaka za ajira, na tunaposema tarehe 26 zije taarifa zote, na hili nalo tungependa kusikia ifike mwisho. Maafisa utumishi wote walioshiriki katika kusababisha hasara hii ni lazima waweze kuchukuliwa hatua stahiki zikiwemo za kinidhamu, lakini vile vile hatua za kisheria na za kijinai.
Waziri huyu wa Nchi Ofisi ya Rais Menejimenti ya Utumishi wa Umma na Utawala Bora Angela Kairuki amesema kuwa taarifa kamili za watumishi hewa itatolewa baada ya kupata taarifa hizo kutoka katika taasisi za umma ambazo bado hazijawasilisha taarifa zao. Catherine Nyoni, TBC, Dar es Salaam.